Ilikuwa 30,000, lakini nakumbuka tulienda tukamuomba akatusaidia, turekodi kwa 19,000, lakini tulimpa 15,000 buku 4 mpaka leo. Na ile nyimbo ilikaa studio miaka 4 kwa sababu sikuwa na hela ya kumalizia. Mpaka tuligombana. Mara ya mwisho nafika pale ndo anatoka na gari bwana. Samahani bwana, ananiambia na mwai wife hivi kipekee ndo Paula amezaliwa huyu. Ndo alikuwa anaenda kumchukua hospitali, akanielezea, nikakubali, akaniambia njoo siku fulani, kama baada ya siku 3 nikaenda. Hakunipa tena. Afu baadaye akaja akaitoa nyimbo bila mimi kuna nini?
Kukushirikisha eh.
Kunishirikisha. Haya, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu kinaitwa Bongo Project. Mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mea Mbabe Dume la Mbwa. Kipindi chetu leo tuko hapa Gwambina, tuko na mimi Mheshimiwa Temba, lakini niko na ndugu mtangazaji. Namwakilisha tu hapa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, angalia, kuna maswali mengi ya kufurahisha, ya kuuzi, lakini hayakuuzi wewe, yatamuuzi labda huyo anayeulizwa.
Yes.
Na mimi niko tayari kukabiliana nayo.
Hii ni Bongo Project. Usikose kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, Facebook, Instagram, TikTok na mitandao yote ya kijamii. Tunakwenda kwa jina hilo hilo la Bongo Project. Cha kufanya, nenda pale ka subscribe, like, join na sisi, comment, uliza maswali, toa ushauri na pia unaweza kutuambia nini ambacho kinaweza kikaboreshwa kwenye vipindi vyetu katika huu mwendelezo ambao tunaendelea kufanya. Kama alivyojitambulisha ni Mheshimiwa Temba. Sasa tutajua huu uheshimiwa umetokana na cheo gani hasa, kwa sababu kundi lao jamaa bana wote walikuwa na vyeo vyeo. Sasa hatujui nani ambao aliwapatia, lakini kwa sababu leo tuko na Mheshimiwa Temba atatuambia kindakindaki ama kindani zaidi ili jina lilitoka wapi. Brother, tunakufahamu kama Amani Temba.
Yeah.
Tunaomba tufahamu kuzaliwa kwako, umezaliwa lini na wapi, makuzi yako pia.
Mimi nimezaliwa Temeke Mikoroshini 1980, hospitali ya Ndumanda. Babangu na mamangu wote wapo hai. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watano.
Ndio.
Yeah. Nimesoma shule ya msingi Temeke Primary School. Sekondari nimesoma Nuru Yakini, nimesoma Makongo, nimesoma Jitegemee.
Mbona shule nyingi nyingi hivyo sekondari, yaani zimetajwa papa.
Kwa sababu nilikuwa mwanamichezo. So wakati nasoma Nuru Yakini nilishiriki mashindano ya basketball ya wilaya, yani shule yangu ilishiriki ya Nuru Yakini. Kwa hiyo nikawa mchezaji bora, nilichaguliwa mimi peke yangu kwenye shule. Baadaye Mwalimu Kipingu akanipa nafasi, yani kunichukua kwenye ile shule ya Nuru Yakini nikasome Makongo.
Sawa sawa.
Yeah, nitasoma bure, kama nitataka hostel nitalipia. Kwa hiyo nikahamia Makongo. Makongo nikasoma wiki moja, nikatoka nafasi tena Jitegemee ya kwenda kusoma bure, shule bure na hostel bure. Kwa hiyo ikabidi nitoke pale, nilikaa 1 week. Kwa hiyo nikarudi Jitegemee. Kwa hiyo Jitegemee ndo nilisoma pale mpaka nikamaliza. Yeah, kwenda form 5, no, tukacheza tena basketball, nikapata nafasi ya kwenda jeshini. Ikabidi nisitishe masomo. Lakini tulipata nafasi ya kusoma pale bure kuanzia form 2 mpaka form 6. Lakini nilistop mimi na wenzangu sababu ilitokea nafasi ya kwenda kujifunza jeshi. Wakati huo nilikuwa form 5, kwa hiyo ikabidi tu break, then tukaenda mafunzo.
JKT sio?
Yeah.
Okay. Na shule umemaliza mwaka gani? Shule ya msingi?
95.
Sekondari?
Mwaka 90 sekondari nimemaliza 2000 kitu.
Wa level?
Yeah, si miaka mingapi? Minne, 99 ya nadhani. Sababu 2000 nadhani ndo naenda jeshini.
Kwa advance ndo hukumaliza. Ukaamua kuingia.
Yeah, sikumaliza kwa sababu nilicheza basket tukachukua ubingwa wa Tanzania, tulichukua vikombe vyote. Yani overall Tanzania nzima.
Okay.
Kwa hiyo mkuu wa majeshi, mkuu wa JKT alikuwa Makame Rashid ambaye ni marehemu. Alitupatia nafasi wachezaji wa nne, tulitoka timu ya shule kwenda kuchezea timu ya jeshi la JKT.
Sasa.
Kwa hiyo tukachukua ule ubingwa ambao ilikuwa haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo akasema hao jamaa inabidi tuwapeleke jeshini.
Ndio.
Lakini katika wale tuliopata nafasi nilienda mimi na wenzangu wawili, wawili watatu, mmoja alikataa, anaitwa Kisoki. Yeah.
Kisoki.
Yeah.
Kisoki umesoma naye pia?
Yeah, lakini nilikuwa nimemtangulia mimi. Lakini kwenye timu tulikuwa wote.
Sawa sawa. So baada ya kutoka, baada ya hapo sasa ukaanza kuitumikia jeshi, sio?
Yeah.
Mchakato ulikuwaje hapo
Kwenye nini mafunzo?
kwenye mafunzo mpaka utumishi ndani ya jeshi?
Mafunzo nilienda awamu ya kwanza nikamaliza, ambayo nilikuwa ni ya kujitolea service. Nikaenda awamu ya pili Ruvu JKT.
Ambapo ulienda wapi? Okay.
Yeah, tulitrain miezi 9 nadhani. Yeah, tukamaliza tukarudi kwa sababu ilikuwa ni kujitolea miaka miwili.
Nasubiri kuajiriwa. Ya, nikaenda mara ya kwanza kwenye ajira ilikuwa Iringa. Kambi ya RTS Mafinga.
Kama finger pale.
Yeah. Nikafanya training nadhani ilikuwa kama miezi kadhaa. Kuna matatizo yakatokea, nikatolewa unfit kwa ajili ya na michoro mwilini, nadhani mwenyewe unaona hivi.
Na hiyo michoro ilikuwa mwaka gani hiyo mzee, michoro imejaa?
Wakati naenda hii sikuwa na hizi hapa, hizi sikuwa nazo. Nilikuwa nayo nyayo nyingine kifuani.
Wakati huo unasoma pia.
Nilichora wakati nimemaliza darasa 7 na hiyo ndio iliniletea mistakes. Unajua kipindi kile ujana ujana tena. Tena korosho, tulichora na korosho.
Ilikuwa ina picha gani ambayo ulijichora?
Nge.
Ilikuwa ni nge.
Si unajua mmaliza ile miezi mnakaa mtaani mnachukua korosho ile, korosho mnakamua ile nani ile.
Wababe tena.
Mwenzako anachukua kijiti ile na anachora yule nge yule.
Pitisha. Sasa.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ile ndio ilisababisha yeye kukutoa jeshini.
Yeah.
So wakati unaenda JKT lakini hiyo mchoro pia ilikuwepo. Ina maana hawakukukagua. Kwa maana ya process zile za ukaguzi kwa
Sasa sisi kama mimi tulienda wakati wenzetu washafanywa vipimo. Kwa sababu sisi tulipata ile kama special yani ile. Unajua kama unaambiwa wapite kila kitu hamna cha.
Sema tu, usiseme hivyo baba, sema tu baba kanituma zile.
Hapana, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo, kwa sababu tulichukua champions za Tanzania. Kwa hiyo na wengine tulilazimishwa, wengine tulikuwa tutaki.
Okay.
Yeah. Lakini tukaenda kwa sababu tulikwenda tukakuta vipimo vishafanyika. Lakini baadaye kuna watu wanakuja kwa ajili ya kufanya tena usaili mara nyingi.
Sawa.
Kuna watu wanakuta baba informer wanachoma.
Sawa sawa.
Na kingine mimi naona kama kilinigharimu kwa sababu nilikuwa najulikana. Nilikuwa nishatoa ile nyimbo ile inavuma, ilikuwa maskini jeuri na ile mpenzi mimi nakumai.
Oh, tukumbushe hiyo ngoma hiyo bro.
Kwa wakati kwa mafunzoni zilikuwa zinaniletea shida.
Hiyo ngoma unaweza kutukumbusha?
Ipi?
Hiyo mpenzi na kumind ilienda sana hiyo ngoma.
Mpenzi mimi nakumind, uwe wangu maanani, wacha wapige kelele wanga, wakichoka wenyewe wabwage manyanga.
Verse yako wewe sasa, sababu ilikuwa ni chorus ile ile.
Tambo.
Oya, leo ndo tumejaza mtu afu tukasema oya sisi nataka
Sasa unajua kama ukipiga ikianza naweza nikajua. Ile kwangu mlimani wa maidani munika wana meremeta ise kama almasi siku nyika wadia.
Okay.
Bibi harusi kavaa kama likia, wapambe wangu harusi wametoka Marekani wana meremeta ise sultani. Yeah. Like this.
Sawa, tuendelee hapo eh. Wakati umeshaachia ngoma.
Yeah. Ndio sasa wakati ule inavuma, mimi niko kwenye mafunzo. Watu wanauliza huyu jamaa nani? Mbona wanaambia jamaa yuko hapa hapa? Kipigia redio ilikuwa ni Radio 1 tu. Kwa Radio 1 ilikuwa inashika kule. Alafu kipigia nani, kuna mtangazaji alikuwa maarufu sana Abubakar Sadiki.
Bakar Sadiq.
Alikuwa anapiga usiku saa 3 mpaka saa 5 au saa 6.
Yes.
Na ilikuwa radio nyingine East Africa. Kwa hiyo wakati Abubakari anapiga muziki ile usiku, ndio ilikuwa kipindi ambacho sisi tunakesha au tuna break. Unajua kuna ile 6 week ile mnakaa mnakulala wiki 6.
Yes.
Kwa hiyo mnakuta labda mme break labda kwenda kunywa chai kwa sababu ya baridi au kwenda kupaka mafuta. Kwa hiyo mnakuta ndio mtu anapata time ya kuwasha redio afu unakuta ngoma ndio inapigwa. Unaona jamaa yuko hapa. Kwa hiyo mafando walivyojua vile kidogo naona ile nayo ililetea matatizo.
Lakini wewe ulikuwa unajisikiaje pale ngoma ikipigwa afu watu wote oya si mchizi huyu?
Sometimes unasikia fresh lakini ukiwa unawasiliana na washikaji zako ambao wako mtaani unaona kwa nini nimekuja huku?
Kuja hao. Kwa sababu unafikia pia huko kuna maokoto yako ambayo unatakiwa ukapige mashow nini.
Yeah.
Afu hapo unahenyeka tu ni kama vile hawakujui wewe nani hivi.
Ni kweli. Kweli inaleta tabu kidogo.
Okay. Kwa baada ya hapo
Basi nikatolewa. Ikabidi kwa sababu nilikuwa sijamaliza mkataba miaka miwili, nikarudi tena JKT hapo. Kaenda tena Makutupora. Piga mafunzo.
Dodoma pa.
Nikapiga mafunzo nadhani nimebakisha kama wiki sijui 4 sijui 6 kumaliza ili kuwapa sasa. Ili uapishwe ndio uwe nani askari rasmi ambayo ile sometimes wanakuja viongozi au waziri wa ulinzi au rais. Nikatolewa tena. Nikarudi tena huko. Nikaenda tena mara tatu nikatolewa.
Shida ni hiyo hiyo moja.
Ni ile ile moja. Sasa nikaona basi ilikuwa bahati.
So kwa nini unadhani ulikuwa unarudishwa mara kwa mara wakati tayari umeshaona kuna tatizo kwako?
Kwanza ile tatizo ni dogo sana. Alafu ile sheria ilikuwa imeletwa kipindi kile president alikuwa hayati Mkapa. Iliingizwa jeshini. Kwa hiyo ikawa bado I make sense ukiangalia kwa taifa letu la Tanzania ambalo hatujaingia sana kwenye masuala ya mapambano, japokuwa tattoo sio nzuri kwa sababu ni alama ambayo inaweza kusababisha maafa kama kijeshi kama ukitekwa au nini. Unaelewa? Kwa sababu nilikuwa natolewa mimi, mbona kuna wengine walipita? Hadi kwenye nyimbo niliimba. Jeshini walinipiga chini sijui kisa nini. Walidai tattoo. Mbona wanazo mpaka wakuu tena wa ngazi za juu?
Sababu sometimes unanikuta katika wale cabinet ambao wanatutoa sasa ni fiti, ukienda kwa kagua nao wanayo.
Ni ngoma gani ambayo uliimba hiyo mistari?
Inaitwa Ipo Siku.
Okay.
Kwa hiyo hata viongozi wangu ambao nilikuwa nao hapa kwa wanaamini, ah bana, kwa sababu inaenda intake nyingine, wewe nenda utatoboa. Kwa hiyo ndio maana mimi naamini kujulikana kwangu ndio kuliniponza.
Okay. Pole sana. Pole sana.
Ah, ni maisha.
Lakini safi.
Yeah.
Pamoja na hao naambiwa pia kuna ukorofi fulani ambao ulikuwepo jeshini pia ulikuwa unafanya ukaidi na nini?
Mimi hapana.
Na kusingizia.
Sasa ukiwa mkaidi huwezi kukaa. Ni sehemu ambayo inahitaji nidhamu. Kama una nidhamu huwezi kudumu kabisa. Huwezi. Haya maneno tu ya watu.
Okay. Kwa hiyo rasmi jeshini ulikuwa umetoka mwaka gani na kuachana kabisa na hizo habari tena?
Ni mwaka 2004.
2004.
Yeah.
Tukarudi kwenye muziki sasa rasmi kwamba okay, tushakubali hayo maisha yameisha, tunarudi kwenye muziki. Lakini wakati tunaenda jeshini ulisema kwamba ulikuwa umeshafanya ngoma na ina hit mtaani. Ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni ngoma ipi?
Ilikuwa inaitwa Kupeta kwa Zamu.
Na
Nilimshirikisha D Chief wa GWM. Alafu kuna nyingine ya pili ilikuwa inaitwa no, ni remix na ilikuwa inaitwa hiyo Kupeta kwa Zamu. Tulifanya na Solo Thang na Daz P ambaye ndio alikuwa niko naye kundi moja.
okay.
Then ikafuata Maskini Jeuri ambayo tulifanya na Juma Nature. Then ikaja hiyo Mpenzi na Kumind.
Okay. Kwa hiyo Mpenzi Nakumani ndio ikaenda sana, lakini pia hata Maskini Jeuri kwamba ilienda sana.
Yeah. Na ilienda ile tulifanya wakati niko shule.
Ilikuwa kidato cha ngapi?
Nilikuwa form 3, form 3, form 4.
Okay. Na turudi nyuma kidogo. Ulianza vipi kujitambua kwamba una kitu kwenye muziki?
Kwa sababu mimi nilikuwa nacheza basket. Before basket nilikuwa nacheza football. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Justin Meria, anatangaza East Africa sasa hivi. Naye alikuwa anacheza mpira wa miguu na basket. Lakini yeye alienda kubase kwenye basket, akawa ananiambia mimi hutoweza kucheza mchezo, huwezi kwa sababu tunacheza mpira wa miguu. Hapo jirani hapo kuna uwanja wetu tunaitwa.
Okay.
Nikamwambia mimi naweza nikacheza ina nikakuzidi wewe. Sababu alikuwa mnene, hawezi kuruka. Basi nikaacha football nikaenda kwenye basket. Tukapambana tukapambana. Lakini sasa basketball nikaona kidogo haina malipo ambayo yanaweza kaendesha maisha yako. Unaona, tofauti na muziki unaweza ukapata show moja kipindi tulikuwa tunaimba unapata 15,000, 10,000. Ilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo unaangalia hey, kwa kipindi kile unaangalia wapi kuna maslahi.
Kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo nikawa niko basketball na muziki.
Muziki.
Jioni nacheza basket, ikitokea show usiku naenda kufanya kwenye muziki.
Na mwaka gani au kipindi gani ambapo ulianza kujitambua sasa kwamba mimi nina kipaji cha muziki?
Ilikuwa nadhani 96. Yaani kujitambua kama naweza kuimba muziki 92.
92.
Kama mimi 92 ndo nimeanza muziki. Kipindi Michael Jackson na MC Hammer wanashindana hivi. Sasa tulianza kama madensa. Tulicheza sana huku hapa, unaona hapa? Kwa kuna harusi zinafanyika kipindi kile ukumbi ulikuwa unavuma Temeke hii.
TTC Chang'ombe, TTC Chang'ombe.
Humu aliolewa mamangu mdogo nikacheza mimi. Tulikuwa tuna kundi letu la kucheza storms zile kuingia kati bibi harusi aliko nyuma, sisi ndo tunaongoza zile.
Shake. Wenyewe wanasema ma grooms.
Storms zote tunacheza. Kwa muziki nilianza 92 kama dancer na mwimbaji. Lakini kipindi tulikuwa tunaimba sana hizi ndombolo hizi za Pepe Kalle, Harusi Mabele.
Kwa wakati huo ukiwa la 4 sasa.
Yeah.
Sababu kwa la 4 mwaka 92, sio?
Nilikuwa mdogo.
Ulikuwa unafanya hivyo vitu. Ulikuwa unafanya kama passion.
Kwa sababu kipindi kile ilikuwa hakuna malipo. Tulikuwa tunaenda hadi kwenye mashindano ya kusheki haya. Kipindi kile marehemu Bosco Cool J.
Sasa.
Kuna dogo mmoja anakaa chini hapa aitwa Kadoda, au alishakuwa mabingwa wa muziki Dar es Salaam. Ni watu ambao tulikuwa tuna roll nao. Hao walikuwa wakubwa kwetu, kiumri walikuwa wametuzidi.
Sasa.
Lakini kwa siku kama za mchana hivi au weekend tunafunga safari tunakwenda Keko kwa marehemu Bosco, anatufundisha kucheza. Yeye Kadoda alikuwa anakuja maskani kwetu hapa juu Chang'ombe. Na kuna mwalimu mwingine marehemu aitwa Kasimu. Yeye alikuwa ni bingwa wa ashakuwa bingwa wa East Africa kwenye sarakasi. Wengi watakuwa wamjui kwa sababu alifariki muda mrefu sana. Yeye alikuwa anacheza sarakasi na muziki.
Okay.
Lakini tulikuwa naye gang moja kwa ajili ya yeye kutufundisha kwa sababu alikuwa ni mkali.
Sasa.
Yeah.
Kwa rasmi kabisa sasa ngoma yako ya kwanza unaenda kuachia kama passion. Ukafanya muziki, ukaenda kwa kiwango chake. Ngoma ya pili, ya tatu. Ni lini ambapo uligeuza muziki wako kuwa muziki wa biashara?
Ilikuwa ni 2006.
Nilitoa ile nyimbo inaitwa Nampenda Yeye.
Ukiwa na Prince Dully Sykes.
Nilikuwa na Dully Sykes, yeah. So tulifanya ile, nilivyotoka sikutegemea kama itakuwa vile. Kwa sababu nilivyotoka ilikuwa kwenye albamu yangu inaitwa Maskini Jeuri. So tukaenda kuuza album kwa mamu Kariakoo. Alinunua na sikumbuki pesa ilikuwa shilingi ngapi, lakini ilikuwa nzuri. Kwa hiyo wakati tunampa ile album, tunatoa ile nyimbo, nyimbo ndio ikawa hits Tanzania namba 1.
Okay.
Kwa hiyo wakati ule mkiuza album unapewa kopi kama hiyo unagonga, unakuwa na muhuri wako.
Kuna kimuri.
Ehe. Uko kwenye show Musoma huko, eh.
Alafu master unaacha pale.
Uko kwenye show Musoma, ile nyimbo imetoka ndani ya siku 4, yule muhindi anasema kopi zimeisha. Ikabidi nitume mtu kutoka nyumbani kwenda kuchukua kopi nyingine. Kwa hiyo yeye kopi zikiwa wewe zinavyowahi kuisha ndio na wewe unavyoongezewa. Sababu kama ulianza na 4,000 au labda 400,000 inakuja 500,000 labda 700,000, na yeye anatengeneza kopi kutokana na soko lipo. Basi Nampenda Yeye ndio ikatoboa. Naamini ndio nyimbo ilibadilisha maisha na mfumo wangu.
Ulipiga mpunga kiasi gani hapo bro?
Siku hiyo ni siri yangu tu. Lakini tuliweza kufanya vitu vingi na hata ukipita unaonekana bana ana gari, ana nyumba, yule ndo mtu fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity ambayo sikuweza kuichezea.
Na bebe zikaja za kutosha.
Mimi sio mtu wa mambo haya.
Lakini zilikuwa zinakuja, I mean sio kuwa nazo, zilikuja tu za kutosha.
So wengine wanakuja kukusalimia tu sababu wanapenda unavyoimba na nyimbo ni hit song. Ni vitu ambavyo haviwezi kuzuilika, ni wewe unatakiwa jinsi gani ya kujiangalia na kujitambua.
Nampenda yeye.
Yeah.
Unaweza kutupitisha kidogo kwenye verse hata ya kwanza.
Sikujui nijui, lakini ujue mimi nakupenda. Mungu akipenda tutaishi kama wapendwa. Kimoyo naongea kwa huyo mtoto nilikolea. Siku nilokutana naye ilikuwa balaa hala. Mtoto ana kila sifa, kila kigezo, wacha mchezo, chuchuziwa cons, kiboko kwa mapozi, uso no pimples.
Mchezo.
Macho anaita, akinywa soda naiona kwenye koo ile inapita. Like this.
Nasikia hilo jambo. Mtoto alikuwa na soda inapita kwenye koo afu watu wanaiangalia. Kwa unaweza ukajiuliza ni namna gani. Mtu alikuwa makini sana kwenye kuzingatia. Ilikuwa ni story ya kweli ile.
Hapana. Hapana, ni ubunifu tu.
Okay.
Yeah, unaweka vitu ambavyo vinaweza vika relate kwenye maisha. Yeah, unaongezea na uongo na ukweli ili iweze kupendwa. Sio kweli.
Okay. Idea nani kwa alikupa idea ya mpenda yeye?
Mwenyewe. Mwenyewe nimecreate.
Kaandika ukaenda. Mafanikio yake yalikuwaje ile ngoma?
Na mafanikio yalikuwa makubwa sana.
Ndio.
Yeah, ndio nyimbo ambayo imebadilisha historia katika maisha yangu. Ndio maana huwa namheshimu sana P-Funk, naheshimu sana albamu yangu Maskini Jeuri na ile nyimbo.
Ndio.
Sababu ndio ni pale ndio niliweza kusema sasa nimekuwa niwe serious kwa ajili ya hichi kitu. Inshallah mshukuru Mwenyezi Mungu mambo yote yakaenda vizuri mpaka hapa tulipo hivi leo.
Okay. Kwa upande tunaweza tukasema bwana hapa bwana ndio turning point ya muziki wa Mheshimiwa Temba kutoka kwenye passion na umaarufu kuingiza biashara ili tuweze kuendesha familia.
Yes. Ni kweli.
Ukafata na ilikuwa kwenye album ya Maskini Jeuri, sio?
Maskini Jeuri, yeah.
Baada ya pale tena ambao ile album ilikuwa imebeba ngoma ngapi?
Ilikuwa na nyimbo 8, kulikuwa kuna Maskini Jeuri na Kumaindi, Nipe Mimi na Raisi, kuna nyimbo inaitwa Tunavyoishi, kuna nyimbo inaitwa Wa Kienyeji.
Okay.
Yeah, kama hivyo zilikuwa 8, nyingine kidogo nimesahau.
Okay. Da, ngoma zilienda sana, zilifanya vizuri.
Yeah.
Album ikafuata nyingine, sio?
Ikafuata albamu inaitwa Ipo Siku, ambayo ilikuwa ina nyimbo kama Amekoma, Mtoto wa Kichaga. Nyingi mzee, siku nyingi nasahau. Lakini mimi iliyokimbiza sana ilikuwa Side Mnyamwezi Amekoma.
Side Mnyamwezi ile ngoma.
Yeah.
Ukiwa na Chila eh?
Nilikuwa na kiuchifu.
Tukumbushe bro, sisi tunapenda kukumbushwa bro.
Anaitwa Side Said Mnyamwezi, mtoto wa Mbezi. Ni mtu wa kulipuka pamba ile kishenzi. Anamiliki Prado, Corolla pamoja na Benzi. Ni kijana mcheshi, mtanashati, ushauri wa hataki. Matumizi yake kwa siku yanazidi laki. Mimi namsimulia story yake sababu nimekuwa naye, nimesoma naye na mpaka sasa nishagombana naye. Wazazi walimshauri huyu akawa na kiburi. Alikuwa na malengo wala dira kama taira. Ni mwongo mtu wa fiksi, aliwaharibu mabinti. Hana mapenzi ya kweli. Yep.
Ana mapenzi ya kweli, wewe utaendelea mwenyewe. Kaitafute Side Mnyamwezi afu utajua Alikuwa ni mtu wa design gani Side Mnyamwezi kwenye maswala. Kumbuka hii ni Bongo Project, unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Pia katika podcast andika tu Bongo Project, utaweza kutupata na kufuatilia mfululizo wa vipindi kutoka kwetu. Mheshimiwa Temba kutoka Maandishi Matatu Temeke ndo tuko naye siku ya leo na tutaendelea kusikia story kutoka kwake. Baada ya pale album ikafata. Hiyo album ilikuwa inaitwa Ipo Siku, ambayo ndio ilikuwa na nyimbo za Side Mnyamwezi na ndio ilienda sana mle ndani.
Ipo siku.
Side Mnyamwezi pia story yake ilikuwaje bro behind?
Na Side Mnyamwezi ni true story ambayo ilitokea. Kuna guest moja hapo inaitwa Imasco, sasa hivi ishafungwa. Kwa hiyo kuna rafiki yangu anaitwa Vinta Somboko anakaa jirani na pale.
Okay.
Kwa hiyo tukio lilitokea usiku. Huyo jamaa, huyo mshikaji ambaye ilimtokea yeye anafahamiana naye, mimi simfahamu. Sasa hivi ameshafariki, ni rafiki yetu. Baadaye tulikuja kujuana, alikuwa na watu wengi sana wa Grey Kariakoo wanafahamu. Alikuwa anauza sana simu. Hata Bilikana watu wengi wanamjua. Kwa hiyo situation ndio ilitokea. Baadaye pale makelele makelele kuja, anaulizwa watu tatizo nini, anasema bwana hivi na hivi, nimeenda sehemu fulani, nimemchukua mtu hivi, kafanya hivi na hivi. Baadaye Vinta asubuhi sasa nihadisia ile story, nikaona ni nzuri, naweza nikaiandikia nyimbo. Unaona bwana, kwa hiyo nikaandika kabla ya nyimbo sijairekodi, mchizi nikawa nakutana naye. Kipindi kile hapo Imasi wenyewe kuwa kuna ukumbi wa disco.
Huyo ambaye hiyo story ilimtokea. Yes.
Basi naye nilipokutana naye akanihadisia na mimi nikaongezea vitu vingine katika vile yeye alivyoniambia. Ndio mpaka ile story ikatengenezeka ikawa vile. Lakini asilimia kubwa ni ukweli. Vingine ndio nimetengeneza ili story iweze kutimia. Lakini mwenyewe ni kweli IDC alikuwa Bikana akawatoroka washikaji baada ya kupata yule manzi, yeye kwenda hivi ndio yale akamkuta nini.
Sasa. Ndio.
Yeah.
Kama mkuta hiyo. Okay, kutokea pale sasa. Safari ya muziki kwa Mheshimiwa Temba tuseme ikawa kitonga. Vitu vikaanza kwenda sasa. Twana washikaji. Turudi nyuma kidogo. Kwa nini ilikuwa Mheshimiwa Temba?
Wakati niko jeshini, yule mwenzangu kwa naimba naye anaitwa Daz P, alitoa nyimbo moja ilivuma sana, ilikuwa inaitwa Sister Du nataka kuja home.
Ya home baby.
Home. Sasa kipindi mimi niko mafunzoni.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi, wakati nimeenda mimi zamani nilikuwa najiita naitwa IST, Ice Temba. Kwa hiyo nilivyoenda kule nilivyotoa hii na nini nampenda yeye.
Penda yeye.
Wakati tuko TMK jamaa ndo kaniambia Daz P anajiita bwana mkubwa. Kwa sababu alivyotoa nyimbo alibadilisha jina, baada ya SP akajiita bwana mkubwa.
Ndio.
Washikaji akamwambia na wewe jiite mheshimiwa. Kwa hiyo nikaweka pale mheshimiwa tena. Ndio hiyo ikaenda moja kwa
Nikaenda hiyo. Safi, maisha yakaendelea bro, kafanya kazi kibao huko nini.
moja.
Kwa jumla una album ngapi mpaka sasa zako binafsi?
Mimi na album tatu. Ambazo ziko sokoni ni tatu, ambayo moja imebaki ni nne ambayo sikuitoa.
Maskini Jeuri, Ipo Siku na Mtoto wa Kichaga.
Ipo Siku na Mtoto wa Kichaga.
Mtoto wa Kichaga ilikuwa na nyimbo ngapi?
Kitu kama 12 nadhani, 12 au 9.
Nyimbo mbili ambazo unajua hizi zili hit sana kwenye albamu yako ya Mtoto wa Kichaga ni zipi? Basi moja.
Mle moja. Mle tulitoa hiyo Mtoto wa Kichaga yenyewe. Nakumaindi nipe mimi amekoma.
Nipe Mimi pia imepita mle ndani. Umepiga na Ray C, sio?
NRC. Yeah.
Hata verse moja tu.
Nipe mimi. Wewe unipa mitihani mwanangu. Tulia tulia, yani nakwambia kwa nini nitulie wakati nakupenda?
Mheshimiwa, mimi nimesha kueleza. Kamoma, kamoma. Maneno mazuri nishakwambia.
Kuna
Versace bro.
anza kuchania mwisho wa kipindi. Sikumbuki yani mwanangu.
I say leo basi.
Yaani mpaka nisikie. Sababu sio mchezo mwanangu, albamu tatu nyimbo ngapi hizo? Karibia 50. Na albamu ya 4.
Na album ya 4 pia.
Niweke kichwani. Albamu ya 4 inaitwa Maradhi, Ufisadi na Ujinga. Sikuitoa kwa sababu kipindi kile ndio ikaja mambo ya hizi pirates nini, haki miliki hakuna. Kwa hiyo ipo store tu.
Okay. Kwa hiyo hiyo tuitegemee pia ama au ndio umeshaamua kuipotezea?
Inaweza ikaja kwa ajili ya kujazia kwa sababu miaka inaenda ujue na muziki unabadilika. Unaelewa bwana. Kwa hiyo unaweza tukaangalia kati kama kuna project inakuja ya kwangu au ya Temba na Chege au Nature Chege Temba TNC tukafix ngoma, lakini muziki unabadilika sana.
Kwa sababu sayansi nayo imekuwa.
Noma sana. Kweli sayansi imekuwa na mliweza kufanya makubwa sana pasi na hivi vitu ambavyo vipo kwa sasa. Lakini sio issue. Kwa hiyo album tatu ambazo uliziweka sokoni zikakupa wewe mafanikio na ukaweza kufanya hivyo. Sio? Hii ndo ngoma yetu hii, sio?
Sasa nikipiga kama hivyo naweza nikaimba.
Kama hii.
Akianza tu wewe.
Mimi nimeweka makusudi nigusie, alafu tutaipiga stop. Swali ya mimi nakwambia
Kwa nini nitulie kati na kupenda?
penda.
Come on ma, come on ma, come on ma.
Aha.
Unaguna nini? Nipe mimi kwani mimi ndo mimi.
Kwa nataka playback.
Nikikaa hivyo naweza kutambaa nayo.
Sasa hivi mimi watanikamata kule. Tukiweka kule watanikamata hatimiliki audio hii.
Si ya kwangu nani kukamata.
Sawa, lakini imekuwa muda pia na vitu kama hivyo, na umeonekana kwa muda fulani pia ujihusishi na muziki moja kwa moja kutokana na maneno mengi ambayo yamekuwa yakisemwa mtaani huko, na mimi sitaki kuyaingilia, ngoja niache kwanza maneno ya mtaani. Kwa album ya 4 tunategemea muda wote inaweza ikashushwa ama kukaja project nyingine ya Mheshimiwa Temba na mtu yeyote ama yeye, sio?
Vyote vinawezekana.
Vyote vinawezekana. Nataka kufahamu tu kwamba hustling ya wewe mpaka unaingia studio ilikuwaje? Kwanza kurekodi ngoma ya kwanza, pili mpaka unaenda kufanya hit ambayo ilienda all the country.
Na vingi nilisaidiwa ndugu jamaa na marafiki. Kama nyimbo ya Maskini Jeuri ilikuwa ni donation ambayo tulikuwa tunakusanya shule kila Ijumaa kipindi cha dini. Marafiki zangu kama Gwakisa, Makani, tulikuwa kuna daftari tunapita, oya, si unajua kipindi kile shule ndo naonekana nyinyi magangster, nikiingia darasani watu wanasanda. Bwana kidaftari kinawekwa mwenye mchango wote bwana. Aweke hela wana wakarekodi.
Hapo ilikuwa ni shilingi mia mia, mwenye 50.
Kipindi kile studio Soundcrafters ilikuwa kurekodi 30,000.
Enrico na Bizman.
Yes. Ilikuwa 30,000, lakini nakumbuka tulienda tukamuomba akatusaidia turekodi kwa 19,000, lakini tulimpa 15,000 buku 4 mpaka leo hatujalipa.
Na Enrico umempotezea.
Ilikuwa ni brother yangu bwana, hata last month nimeongea naye.
Una mpango gani wa kumlipa? Sawa, una mpango gani wa kumlipa brother?
Hata yeye mwenyewe aliona ni fadhila kwa sababu ni vijana wetu wa TMK, alafu mimi nilikuwa nakaa naye jirani. Unajua yeye ni baba yetu, yaani sasa ni sasa na dingi yangu, sasa ni mkubwa.
Sawa, Shade Street moja.
Kwa hiyo mafanikio ya kurekodi yalitokana na ndugu jamaa na marafiki. Kama nyimbo ya Nampenda Yeye nililipiwa na kuwa ni katibu wa chama cha basketball Tanzania marehemu Bamba Uswege.
Okay.
Yeah, kipindi ilikuwa kurekodi 150,000 kwa majani. Yeye alinipa 70,000, bahati mbaya akafariki. Kwa alifariki wakati nyimbo nishalipia down payment na nishaingiza vocal. Na ile nyimbo ilikaa studio miaka 4 kwa sababu sikuwa na hela ya kumalizia. Ya, na hata nilipomalizia pesa, P-Funk alikuwa amependa sana mashairi kuliko beats ambayo alikuwa amefanya. Hizi nyimbo ziko mbili.
Sasa
Kwa akawa hataki kunipa mpaka apate ile beat ambayo itakuwa imeenda ikahit kama.
P-Funk na yeye mbishi kwenye jambo lake mpaka ajiridhishe. Sikio la mdachi liko vizuri.
Sana sana. Uwezo mkubwa sana wa kusikia.
Kwa hiyo kakaa miaka 4 ndani ngoma moja.
Yeah.
Vipi wewe, mudi yako ilikuwaje kwenye ile ngoma? Unaona majani kama anakuchelewesha kwenda mjini.
Alinikata sana babu, alinikata.
Sometimes unakaa mtaa yule brother.
Mpaka tuligombana. Mpaka tuligombana, tumefika pale home nini masoja bwana, wewe utafanya unavyofanya leo lete ngoma hiyo. Mara ya mwisho nafika pale ndo anatoka na gari bwana. Samahani bwana, ananiambia na mwai wife kipigie ndo Paula amezaliwa huyo. Ndo alikuwa anaenda kumchukua hospitali, akanielezea, nikakubali, akaniambia njoo siku fulani, kama baada ya siku 3 nikaenda. Hakunipa tena. Afu baadaye akaja akaitoa nyimbo bila mimi kuna nini?
Kukushirikisha yani.
Kunishirikisha. Siku hiyo tunasikia Clouds kwenye nini ile kwenye cha Bongo Flava. Jumamosi na baba sikiliza redio nyimbo yako mpya ni introduce you ana DJ anaitwa Nelly. Basi ngoma ikapigwa.
Akaa usikilize ngoma eh?
Pigwa nyimbo ndio hiyo bwana, hivyo pigwa mitaani maneno. Lakini unapopita unaambia bwana mbona tumekusikia ile nyimbo kali kitu.
Sasa
Tukapeleka album sokoni, toboa. Sasa leo ukipiga tu lazima watu wanyanyuke.
maisha yakaenda.
Yeah.
Wewe na mdachi mkarudi kukaa chini, brother, tufanye kazi nyingine, maisha yaendelee. Hongereni sana.
Nashukuru.
Turudi kwenye nafasi hiyo. Umefanya na muziki na studio nyingi sana. Sio ndio? Mi nataka ule Ni mtu gani ambao uko unahisi una match sana naye kufanya naye kazi?
Ah, wengi.
Na wewe binafsi kwani mapendekezo? Yaani unajua ukikaa mfano unafikiria kabisa nikifanya kazi na fulani nina advantage 1 2 3. Yaani wewe ni mtu wako ambaye sio kwamba ni mzuri kwenye kufanya kazi sana, lakini wewe mwenyewe ukifanya naye una relax, yani kwamba okay, hata mimi nikifanya vingine.
Ni ya P-Funk moja wapo, Makochari, Master J, Enrico ambaye ndo tumeanza naye muziki kama baba yetu.
Okay.
Yaani ni producer ambaye mimi hapo ukiniambia bwana kesho Jumanne naenda kurekodi naye, yaani akilini haitoki, na inabidi niende nimejiamini na kila kitu kimetimia.
Ndio.
Kwanza ni watu ambao wako serious. Usio unafika pale unambwela mbwela, anazima studio na muda huo ondoka zako. Kwa hiyo ni maproducer ambao hata ukiingia kwenye chumba cha vocal kile lazima upige alama ya msalaba kama wewe ni Mkristo. Sababu najua ni kitu ambacho wewe una uwezo na wewe una uwezo. Kwa hiyo mkishikamana mtatoboa.
Okay.
Yeah. Tofauti na siku hizi muziki umekuwa studio nyingi, maproducer wengi. Mtu anaweza akaenda tu kubacha, mwingine anaenda amelewa, mwingine hajijui. Sisi zamani uko uwezo kwenda pale tu unaenda kuandika. Lazima uweke hapa. Alafu ndio ukarekodi. Siku hizi pale unachora pale pale.
Unaenda wakati unaenda studio umeshameza wimbo mzima. Anayepiga intro ni nani, anasimama, chorus, kila kitu. Hatuna cha cut take two.
Alafu sasa zamani wakati tunaanza kurekodi kulikuwa hamna nani. Sisi tulikuwa tunatumia ile tape ile. Hata nyimbo ilikuwa inawekwa kwenye Chrome sababu nimeanza mimi kabla ya CD.
Sasa.
Kwa hata kama nikimaliza mimi kuimba, wewe unayekuja kushift lazima ukae pale pembeni. Nikitoka mimi ndio unaingia hapo hapo.
Kia pale pale.
Sababu nani ilikuwa haiwezi kuedit, ukiweka kompyuta ilikuwa haiwezi kutengeneza, haiwezekani.
Huwezi kukata kile.
Kwa hiyo lazima uwe very serious.
Okay. Poa sana. Kwa hiyo naweza kusema labda hao uliowataja ni watu ambao ni wa muhimu sana kwako na unaweza ukawapa shukrani zako za dhati kwa namna moja ama nyingine kwa wewe kufika hapa mpaka hii leo.
Sana. Sana. Watu ambao nimefanya nao kwa siku nyingi, yeah, wamenisaidia, wamebadilisha mfumo wangu wa maisha kwa sababu kazi nyingi nilizofanya nao zimeenda.
Okay.
Kwa hiyo mimi na respect na nawaamini.
Sawa sawa. Kutoka mtaani kaingia kwenye basket, kawa na washikaji kibao, kawa na kina Daz, sio bwana mkubwa, na washikaji wengine wengine, lakini Temba akaja kujulikana sana na TMK Wanaume Family. Ile gang ilienda kuundwa vipi toka kukutana kwa nyinyi nyote kama TMK mpaka mkaenda kufikia kuunda kundi na kuanza kufanya kazi pamoja?
Na mimi kundi nililikuta. Kundi lilianzishwa wakati mimi niko jeshini. Lakini kwa sababu mimi kipindi kile nilikuwa JKT na kambi ya jeshi hiyo ilikuwa ndo nyuma ambapo kundi limeanzishwa. Kwa hiyo ilikuwa hata wakati wao wanaendelea, mimi nilikuwa ninatoka camp naenda pale tunachill nao. Sababu members wengi nafahamiana nao siku nyingi, wengine tumesoma wote, Juma nimesoma naye, shule tofauti lakini kwa tunafahamiana, tumestruggle wote pamoja.
Wakati huo huo pamoja.
KR is a brothers, D Chief ndio wale wametufundisha the way ya kuandika line na punching. Unaona bwana kina Kalama najua naye siku nyingi toka enzi za Gango Mob, tumekutana huko Don Bosco kwenye mashindano ya kuchana.
Ndio.
Kwa mimi ilikuwa ni rahisi kwenda kujoin pale, ndio maana hata nilivyoacha kazi kule jeshini nilitoka tu pale na nguo zangu nikapeleka nyumbani nikaenda kajoin na washikaji. Sababu tunajuana tena, nikawakaniambia bana nafasi ipo hapa. Na wao walikuwa wanaamini uwezo wangu na mimi naamini uwezo wao.
Ndio.
Unaona, haikuwa ngumu kama watu wengine walikuwa wanataka kuja kujiunga, mtu mfahamu japo hata ana uwezo lakini hujui ametoka wapi. Kwangu mimi ilikuwa rahisi. Kwa hiyo TMK nimeikuta, nikapewa nafasi na niliitumia vizuri kama memba. Ya, tukafanya kazi kwa pale inapostahili, tukaweka heshima kwenye muziki. Kwa leo tulikuwa hapa tunashukuru Mungu.
Okay. Kuna mafanikio mengi mliyapata TMK. Ngoma yenu ya kwanza kama kundi ilikuwa kuwatambulisha sasa kipindi hicho. Ilikuwa ni ngoma gani?
Kama kundi ilikuwa ni nyumbani nyumbani, lakini ndani ya kundi kulikuwa kila msanii anasimama peke yake. Na nyimbo zilitoka kama msanii peke yake, kama Nature alikuwa ana introduce kwake, GWM, hata mimi, japo mimi nilichelewa.
Yeah. Hata wewe pia ikiwa Mwaka wa Shetani,
Na zile zote zilitoka mbele. Sababu kama kundi kipindi kile ilitoka ile nyimbo ya Kamua Baba Kamua Baba, ndio kundi sasa ndio lilikuwa limeundwa pale. Kama GWM ndio ilikuwa.
GWM na
Yeah. Baada ya hapo ndo zikafuata nyimbo za Luteni Kalama, fuata nyumbani nyumbani. Sasa ile ndio ilikuja kusimika mzizi kabisa.
TMK.
Yeah.
Okay. Mafanikio yakaja. Kipindi kile cha nyumbani nyumbani uliimba verse gani pale kwako?
Mimi ndo nilifungua. Sha sha TMK unubini kwetu Swahilini. Huwezi kuamini wanaishi makachaa maskini. Home sweet home bwana, napazimia mimi kiwanja nikafuata nini? Kwetu maharage ni bora kuliko nyama, anazimia mama, mimi ndo nayapenda sana. Hapa pa ndo nyumbani, mjomba sani, washa koroboi humu ndani, mbwa amezidi. Wanakwenda jino kwa jino, nauma mpaka kisigino. Mbona unisifii hapo na hivyo? Nikikwambia si nyingine nimesahau.
Sasa mimi sinasikiliza kwanza. Mimi nataka nikusifie kabla mimi bado naendelea kusikiliza.
Kwa hiyo nyingine nikwambia nimesahau, si
Mimi bado naendelea kusikiliza mashairi. Ngoma kwa kawaida tunachoamini kwamba kwanza mtu akipewa kufungua verse ni mkali. Yaani hiyo lazima, hata kama si mkali kwenye ngoma nyingine, lakini kwenye hicho ambacho ameenda kukianzisha lazima uwe mkali.
Okay.
Kwa sababu unaenda kuiuza ngoma, si ndio?
Nakumbuka nyimbo tunarekodi Marehemu Mangoya alikuwepo. Mangoya alikuwa ananiambia majani, sio zikishaingizwa zote zinaachwa. Kwa hiyo majani kama yeye baadaye bana watoke ndio unakuja kuchagua ipi iende. Marehemu Mangoya ndo aliizinisha hiyo ya kwanza hiyo. Kwa sababu alikubali.
Nafikiri na hakufanya kosa. Verse 1 ikakaa pale, tena sio verse 1, bars kadhaa tu kwenye verse 1 ikakaa pale na ukafanikiwa kuuza sana kwenye zile bars, watu wakamjua Temba sasa kwenye kundi la watu wengi pia anafanya nini, ukapata mafanikio.
14.
Mlifanya album ngapi mkiwa na TMK?
Alikuwa ni moja.
Ni
Nyingine iliyofuata ilikuwa ni ya Kazipo, wakati kundi ilikuwa ishavunjika.
mmejigawa.
Lakini ilikuwa ni ile ambayo ilitoka Bongo Record, ilikuwa ni ile moja. Ilikuwa inaitwa Nyumbani Nyumbani. Baadaye kundi ilivyo separate ikaja album yetu nyingine ilikuwa inaitwa Kazipo.
Kazi ipo ambao ndo mmeshajigawa sasa, mkaanza sasa kama diss track kama hivi.
Yeah. Wale walibaki TMK halisi, tukabaki sisi mpo wale wale TMK.
Okay.
Yeah.
Mafanikio ambayo uliyapata ukiwa na TMK, unazungumziaje mafanikio hayo?
Ni mazuri, ni mazuri, makubwa, mengine hata huwezi kuyakumbuka kwa sababu kuna vitu vingi. Kwanza kwa ulinunua kitanda kipo mpaka leo hujui, ulinunua kochi, ulisaidia wazazi.
Yeah.
Inshallah bado tunashukuru Mungu, muziki umeweza kufanya maisha yako mpaka sasa hivi. Tuje kuwa watumishi wa umma, tukasema tunasubiri mwisho wa mwezi tukinge, lakini
Ishawahi lakini. Hatari.
Hapa.
I say, nini hasa kilipelekea TMK kusambaratika?
Ni tofauti za mmoja mmoja. Mmoja mmoja katika kundi, baadhi ya huyu na huyu. Lakini wengi wanajua, kila mmoja anajua yeye tofauti yake ni ipi na mwenzie ndio imesababisha kundi likavunjika.
Na wewe ulitoka pia TMK.
Hapana, mimi nilibaki TMK mpaka sasa.
Member ya TMK.
Yeah. Mimi
Kiburi, kuna watu wawili tu ambao wewe na Chege, sio? Nani mwingine mpo naye?
TMK. Hii ipi sasa?
Ile ambayo ilibaki kwa Bongo Flava.
Tulibaki mimi, marehemu YP, Waidashi, Zozo, Omi, Tripo, Stiko na Lukeza Mama. 8 pamoja na meneja wa 9. Katika wanane mmoja amefariki.
Then mkatoa hizo ngoma nyingine zikaenda. Mlifanya ngoma album ngapi baada ya pale? Baada ya kundi kuvunjika, album moja.
Mmoja tu. Ilikuwa inaitwa Kazi.
Ndio hiyo Kazi Ipo, ambao nyimbo nyingi zilikuwa ni diss track ambazo zilitoka.
Ilikuwa Kazi Ipo, mle ilikuwa Damu Mpaka Moro. Yeah. Yes, kwa sababu unajua kipekee diss track lazima, kwa sababu mnakuta mna machungu. Alafu wengine unakuta huku na huku wana conflict, umeelewa? Alafu wewe unakuta kwenye kundi unaambiwa na wewe toa wazo, unasema tuimbe nini? Toa idea. Unaona, kwa mwingine unakuta anaweza katoa idea nzuri, lakini ndani mle lazima ammalize mtu au amalize watu. Na obviously ndo muziki ulivyo, unahitaji chachu.
Na kwa mafanikio hasa ni yapi? Ni wakati kundi liko pamoja, ile unit ambayo haijasambaa, au baada ya nyinyi kusambaa ndio mafanikio yalikuja zaidi?
Kila jambo lilikuwa lina kipindi. Kipindi kile mafanikio yalikuwepo na sasa mafanikio yapo. Yeah, unaona kwa kipindi kile sayansi ilikuwa haijawa kama sasa hivi. Sayansi imekuwa kubwa. Sasa hivi unapata hela kwenye simu. Kwa hiyo lazima tunaheshimu wakati wa ule na uheshimu na wakati huu. Lakini nyakati zote kwa zina mafanikio, japo kuna kipindi mnapitia kwenye misukosuko ambayo ni tofauti na sasa hivi.
Sababu kubwa ya kundi kuvunjika tulielezwa kwamba ni pamoja na upendeleo wa baadhi ya watu kwenye kundi.
Na watu ambao walikuwa wanatajwa sana ni wewe na Chege. Ni
Bwana ndio nakusikia leo.
mimi nasikia sasa, mimi nimeambiwa na nasikia kuna mimi sikutaka kuwaficha kwa sababu nakutana brother. Mimi nitamuuliza, nitalifikisha kama lilivyo. Yeah. Na ndio sababu kwamba nyinyi ndio mkaonekana ni matop pale, japokuwa kuna watu ambao walihaswa na kundi lakini wakaonekana juhudi zao hazithaminiwi. Kwa wakaona da sasa tutaendelea kuwepo vipi hapa kati ya tuthaminiwi kwa kile tulichokianzisha. Wamekuja kupewa nafasi ya juu watu ambao sisi tuliwakaribisha tu, lakini pia hata uwezo tunaamini tunawazidi. Ndio sababu ya kundi kuvunjika, kwamba wao walipoenda kuomba maslahi kidogo ya pande ikawa ngumu, wakabana hapa bidi muongee na Temba pamoja na Chege. Hawa wakiridhia nyinyi maslahi yanaweza tukaangalia. Lakini Temba akajikuta kwamba si Temba si Mchaga. Temba akawa anapandisha digital kwake tu.
Hapana, hapana, hapana. Hii kwanza kujibu kwanza kwa heshima. Heshima yako tu. Kwanza mara kwanza nalisikia leo. Kwa mimi nilikuwa sio kweli.
Ndio.
Alafu kuna kitu umeongea hapa kidogo kina make sense kwamba mtu amekaribishwa afu labda yeye ndo anapanda kichwa. Najibu kwa sababu kama ni kweli kimeongeleka au aliyekuambia kama kuna mtu ameongea, mimi sijasikia, ila kama ni kweli. Siku zote unajua uwezo unaonekana, afu uwezo ujipi wewe.
Hivi ndio ulisema wewe wenyewe ngoma yako kwamba uwezo unajieleza.
Hapana, sio mimi. Ndio hata ukizungumza, ukisikiza nyimbo ya Mwaka Shetani mimi nilivyoimba nimeelezea yale matatizo yote ambayo yalitokea, ambayo niliyasikia na mengine niliyaona. Ila si yule ulizungumza wewe kama umesikia.
Kwa upande wa verse ipi? Hebu tugusie verse hiyo ambayo ulielezea hizo.
Bana, hebu kwanza. Sikumbuki bana. Umeona bwana. Kwa kama mtu alisema ni unajua uwezo ulikuwa unajua kila mtu alikuwa na uwezo wake. Alafu kila mtu alikuwa anapewa nafasi yake ndani ya kundi.
Okay.
Kwa hiyo Fela alikuwa anasimamia msanii akitoa gari, new album lazima anunue gari, lazima ajengewe, no, anunuliwe kiwanja. Hicho kiwanja utanunuliwa kama utajenga nyumba ni wewe, wengine wamenunua wameviuza. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wote kile kwa cha kwanza lazima upate gari, kiwanja.
Sasa kwa hiyo tuseme kwamba kuvunjika kwa TMK pia ni kutokana na mwaka wa shetani?
Hiyo ilifuata baada ya kundi kuvunjika.
Sawa.
Sababu niliandika hiyo nyimbo kwa sababu tuliitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais JK Kikwete.
Ndio.
Sisi tukafika, baadhi ya wenzetu hawakufika. Tukaitwa na viongozi kwa mawaziri, kipekee kwa nani huyu?
Ndio.
Waziri alikuwa ana bendi inaitwa nini?
Kapuya.
Yeah, alituma watu.
Kudo Impact. Athman Kapuya.
Tukaitwa tena na viongozi. Sasa tunapata nafasi kwenda kusikilizwa na viongozi. Hatuendi, yani upande huu hauji, upande huu unaenda. Na mzee alikuwa ametuahidi atatupatia studio, akatupatia mashamba, ndio kupelekea kundi kuvunjika. Kwa hiyo ni fursa ambayo tulizipata zimekuja, afu pale ndio shetani akaingia katikati. Sababu mimi nilikuwa sina tofauti na washikaji, yani afu unakuta kambi yetu iko hapa, wenzetu wanakaa kama pale chini ya mti. Yani TMK wanaume hapa, wale halisi wako pale. Kwa hiyo ukitaka kupita hivi kwenda home labda jioni unaondoka kuja nyumbani, lazima upite pale.
Kuna mmoja tu atapita pale kwa.
Yani lazima wote mpite. Sasa mimi ukiangalia mimi nilikuwa sina conflict na wale machizi. Kwa hiyo mimi nikipita lazima nisimame niongee nao, nipige story. Sasa sometimes naambia baba nature au kina Kalama, naambia si unajua sisi tushakuwa wakubwa. Kitu tunafanya ni upumbavu. Shida nini? Kwa hiyo unakuta kila mtu anatoa shida yake. Kama hivyo ulivyosema maslahi. Ndio maana mengine kwa unasema au mibange. Au mademu. Au pombe. Kwa sababu kuna vitu vinafanyika kiasi cha kwamba unaona sasa huu mtoto. Unajua mnavyokuwa mko wengi, sometimes kuna mtu Mungu anakupa, anaweza kukupa akili, asipokupa upeo, sasa amekupa umaskini. Unaelewa? Kuna mtu mwingine ana akili, anaweza kutengeneza nyimbo hadi ikapendwa, mnamheshimu, lakini hana upeo.
Sorry.
Unakuja kuangalia hivi vitu unakuta sometimes kwa tunafanya ukikaa sasa ukifikiria unaona si. Unakuta mlipewa shamba. Ili mlichukue ile shamba labda eka 100 au 200 lazima muwe wote 18 au 16 mlikuwa ni memba.
Asa.
Unakuta labda wanne hawataki. Basi acheni nirudishwe.
Nimekosa hiyo. Baada ya pale mafanikio ambayo yalianza kuingia yalikuwa ni kwa namna gani mlifanikiwa tena? Baada ya kuya.
Baada ya makundi kuvunjika. Ilikuwa ni hard time kwa sababu watu wote sasa wameshajigawa, wengine wamekwenda pande hii na pande hii. Kwa ili muwarudishe na waweze kuamini ni kutengeneza hit track. Ndio tukatengeneza Kazi Ipo, Dawa Mpaka Moro, Umri.
Sisi kama sisi. Na mimi nilikuwa naamini zile nyimbo ambazo zilionyesha kwamba sisi tuna uwezo kama TMK Wanaume Family. Toa ile album, tukafanya uzinduzi, tukazunguka nchi nzima, baadaye ikaja ile tour ya Nani Mkali. Unaona? Kwa mafanikio kila mtu anaweza kuyazungumzia in the way yeye alivyopata, kwa sababu kila mtu alikuwa anapewa chake ambacho kinapatikana. Ulikuwa unakitumiaje?
Sawa sawa.
Kwa mimi na yangu na yake.
Ya kwako wewe ndio ilikuwa kubwa sana.
Mimi na yangu ambayo nilipewa nikayatumikia, sikupewa kubwa. Sababu kama ni kubwa yangu unatakiwa kamuulize kiongozi ambaye kwa ni Fela.
Temba.
Labda ilikuwa kubwa lakini nilikuwa na uwezo wangu, unaonyesha.
Fresh brother.
Hata kwenye timu ya mpira unavyoona wale wako pale. Kuna watu wana ile timu ya Miami wanalipwa kama Messi anavyolipwa. Au anachezea Ronaldo sijui alile Ali sijui yuko. Yeye uwezo wake ni mkubwa, lazima alipo kikubwa.
Sawa sawa.
Labda kibaya sisi unajua kipindi kitu tunakwenda bila contract, kwa kuna mikataba. Wewe kama leader unaamua tu bwana, shika huyu hapa 200,000, shika 80,000.
Sawa sawa.
Labda hiyo ndio ilikuwa inaleta maneno ambayo unasema wewe. Na huo maneno hayakosekani hata hapa Gwambina hapa lazima kuna maneno. Huwezi kuyakimbia maneno.
Okay. Tunaangalia sasa ile legacy ya muziki ambayo umeitengeneza kwenye kwa kiwanda cha Bongo Flava na wadogo zako ambao wanakufuata. Mliwezaje kuhit mpaka nje ya nchi wakati huo hakuna masuala ya social media ambao kwa sasa hivi ndio kitu ambacho anakitegemea sana kizazi kilicho?
Na ulikuwa ni uwezo na bahati. Sababu ukiangalia kwa kipindi kile mpaka nyimbo itoboe mahali mtu aende nayo. Lakini nakumbuka tulishaenda kwenye show sisi Uingereza, Liberia, Kenya, Rwanda, Burundi.
Okay.
Kwa hiyo vyanzo vya nyimbo kusambaa ilikuwa ni naamini watu kuzipeleka au nyinyi kutuma labda, kwa sababu labda kwa video lazima itumwe kwenye ile Chrome au audio iende kwenye TV fulani kama ya Kenya KTN labda. Kwa unakuta bana wao wanatuma kwa nchi nyingine za Rwanda, Burundi, tofauti na sasa hivi unaweza ukarusha tu kwenye siku.
Sasa.
Kwa ilikuwa ni uwezo na bahati.
Okay.
Kiukweli.
Tunaweza kusema kwamba beef la TMK Wanaume Family na TMK Wanaume Halisi liliweza kuboost mziki wenu?
Sasa kwa uko sahihi, mimi siamini sana kwa sababu wakati fulani ya bifu inatokea ilikuwa tayari kila mtu ameshaonyesha uwezo wake kama mmoja mmoja.
Sawa.
Labda ilileta chachu kwa watu kuongezeka zaidi kusikiliza, hawa wanaleta nini na hawa wanaleta nini.
Yeah.
Lakini kwa sababu kundi linavunjika, wote tulikuwa tayari tuna majina na tulisimama kama mtu. Kundi linavunjika, mimi nilikuwa na album mbili. Juma alikuwa anaanza kwake, Chege, nani nani.
Okay.
Inaweza kuwa uko sahihi, ilileta chachu kwenye muziki, lakini mimi siamini kama sana.
Wewe ukiwa ni mheshimiwa Temba, legacy ya Ruge kwenye mziki wa Bongo Flava unaweza kuizungumzia vipi?
Yeye alikuwa ni mbunifu, alikuwa anaongoza kituo cha redio ambacho kilikuwa kinafanya vizuri. Alikuwa na uwezo wa kuwagundua wasanii wenye kipaji au underground ambaye anakuja na kipaji, ndio maana akaanzisha kituo cha THT ambacho kimezalisha vijana wengi ambao wana uwezo na wengine wana survive kwenye game mpaka sasa hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ana maono ya mbali na anaujua muziki kwa sababu amestiki muda mwingi, amekaa nje, amezaliwa huko nje, nikasema hivi nilivyosikia.
Sawa.
Ana mchango mkubwa kwenye industry hii ya muziki wa Tanzania, Bongo Flava. Tunaheshimu yale aliyofanya.
Nikikuuliza kuhusu Tale utaniambia nini?
Tayari ni rafiki yangu, nimesoma naye. Tunajuana kwa makuzi na mpaka sasa hivi ni mheshimiwa, ni mshikaji wangu sana. Amesimamia albamu yangu ya no project ya Mwaka wa Shetani, ilikuwa chini yake kati Bongo Records. Kwa hiyo ananifahamu, namfahamu, tumeshiriki naye UMISETA, mashindano ya mashule kipindi kile. Tunajuana sana. Yaani ukikutana naye hata sasa hivi akisikia atacheka, na ukienda kumuhoji atacheka ukimuuliza nini. Kwa hiyo najuana naye siku nyingi sana.
Ulitegemea labda siku moja atakuja kuingia mjengoni hivi nini kwamba wakilishe wananchi kwa lifestyle ambayo mlikuwa nayo?
Nilitegemea kwa sababu kama alikuwa na uwezo kuongoza wasanii ambao wasanii ni watata, sio masiara. Yaani control wasanii ni tofauti hata control timu ya mpira wa miguu. Kumcontrol msanii mmoja au wawili sio mchezo. Kwa hiyo yeye tayari alikuwa ana maono, na ukimweka mbele kwenye jamii Kuomba kura kwake ilikuwa ni rahisi, na anajua ameshaishi kwenye mazingira ya mtaani na haya ambayo sisi tumekulia na yeye alipokulia.
Okay.
Kwa anaelewa nini kinatakiwa hapa. Kwa hiyo ukimpa nafasi kama ile ya uheshimiwa ni rahisi kupata.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini wakimpatia kama yeye akawa mgombea, nilikuwa alipopitishwa mimi nikajua anashinda.
Okay. Fela vipi?
Yes, mheshimiwa diwani. Yeah, akipitishwa naye mimi naamini atatoboa.
Unamzungumziaje kwenye maisha ya nyuma kwenye muziki
Wa kwetu.
wa kwenu, lakini na hata wengine ambao pia aliweza kuwasimamia kwa vile ambavyo unamfahamu yeye?
Mimi namfahamu ni mtu ambaye ana upeo wa uongozi. Kama kuna mapungufu ni machache ambayo binadamu hawakosekani. Alitusimamia sisi wengi, tumefanikiwa, tumetoboa, japo sio wote. Amesimamia wengine na wengine na wengine. Matatizo huwa yanatokea tu sometime. Hata glass kibatini zinagonga. Umeona bwana. Sometimes unaishi unajua bwana, dunia inahitaji kusameheana, maisha yaendelee, matatizo yako hivi na hivi. Tumefanya mengi kiukweli.
Sasa.
Huwezi kuwa well, yani well kila saa kwa wewe umepatia, tumepatia. Lakini mimi nakubali ni kiongozi ambaye anaweza kusimamia na ni mtu ambaye akata tamaa. Kuna kipindi cha kukata tamaa anataka kuacha, ananiambia bwana mimi bwana nisali tu. Lakini mimi ndo mtu ambaye nilimwambia, nikamwambia bwana hamna kuacha ile jahazi tutakuwa tunakosea. Tuendelee, changamoto zipo. Nikamshauri tukaanzisha ile kubwa na wanaye moto bendi, bado imeleta matatizo. Na mimi nilitoa lile wazo, mimi ndo nilikuwa as a founder and advisor, nikamwambia tufanye hichi kitu. Tuchukue watoto wadogo ambao tutawatengeneza waje kutuongelea kwa mazuri. Lakini tena hao wadogo tena wanakuja tena kutibua. Kwa hiyo unashindwa sasa ufanyeje? Uongoze malaika kati mwenyewe hujafikia level ya kuwa malaika. Kwa hiyo hii dunia bana ina mambo mengi kwa kweli. Changamoto ni nyingi kwake yeye, kwangu mimi, na mimi hata kwako wewe ndugu mtangazaji.
Of course.
Maisha mimi nimegundua ni kusameheana, matatizo yako mengi sana. Kwa hiyo kwa yeye ni kiongozi ambaye anaweza kuongoza kwa pale ambapo yeye anahisi anaweza.
Okay, hii ni Bongo Project. Kama kawa na leo hii tuko na Mheshimiwa Temba kwenye meza yetu. Unaweza kutupata kupitia Instagram page yetu, Facebook, lakini pia ukiingia TikTok. Jina letu ni moja, tuandika Bongo Project halafu tufollow pale na sisi tutakufollow back, kisha tutakuwa tunaendelea kuchekiana kwa comment, like. Katika comment unaweza kuandika ushauri ama maoni yako kwa kile ulichonacho kuhusu kuboresha ama chochote kuhusiana na kipindi hiki cha Bongo Project. Lakini YouTube channel ni Bongo Project. Kumbuka website yetu ni www.bongoproject.org. Then unaweza ukasema chochote kwenye podcast, pia tunatumia hiyo hiyo Bongo Project. Bavuga Jeyara, niko na Mheshimiwa Temba na tunaendelea kuyajua mengi kuhusu yeye na sanaa yake ambayo yeye aliamua kuchagua, na huyu tunamfahamu zaidi kwenye upande wa muziki hususan wa kizazi kipya. Kafanya masuala ya mpira wa miguu lakini ya kutoboa sana, akageukia basket kama ulivyomsikia anakwambia. Pia akaona malipo kwa kwetu hapa nchini ni so hivyo, kwa hiyo yeye pia alikuwa na focus kwenye pesa. Alikopita pita kote, mwisho akajipata kwenye muziki. Brother, kuna kipindi ulikuwa kimya kabisa, kasikia bro uko chuo, piga pale mambo ya taaluma. Sasa hivi vipi tuna ngazi gani kwenye elimu?
Mimi na diploma mbili. Na diploma ya clearing and forwarding na diploma ya shipping and port operation.
Diploma mbili.
Yeah.
Ambazo zote unazifanyia kazi pia.
Hapana. Nilisoma kwa sababu nilikuwa nahitaji kazi, sijapata. Lakini kilichonichangia niende shule, niliogopa muziki. Kwa kipindi kile niliogopa muziki kwa sababu nilikuwa naangalia mbali. Nasema hapana. Lazima niende shule. Kwa hiyo nilienda cha kwanza nilivyoogopa muziki, nilimuomba mzee JK anisaidie. Akaniambia sasa nikusaidie nini? Wewe unafanya muziki unataka tena na kazi. Umesoma? Wapi? Nimeishia hapa. Akamwambia akajiongeze. Kaenda akasoma diploma ya kwanza. Akanikabidhi kwa Mheshimiwa Lukuvi, akaenda akasome, akasoma ya pili, Mheshimiwa Lukuvi akanikabidhi kwa Jenerali Makamba. Sasa nikatafuta kazi. Siwezi kusema nilipata, lakini nilivyoenda kufuatilia na kwa nini kidogo niliona maslahi ni magumu. Umeona bwana. Lakini siku zote mwanzo unatakiwa uwe mgumu ili uweze kupata maslahi. Sasa ukiangalia huku mara unapata show mara hivi mara hivi. Nikaona ngoja kwanza nikaushe iende hivi iende hivi. Na mpaka leo vyeti viko kwenye kabati.
Okay. Kwa sasa hivi Temba anajihusisha na nini maybe mbali na muziki, kitu ambacho kinamfanya yaendeshe maisha yake na familia,
Vingine ni siri yangu. Vingine ni siri yangu.
vile vya dhahiri?
Ila mimi ni napenda sana kilimo. Nilikuwa nafanya masuala ya biashara. Kipindi nikaacha, nikarudi tena. Na mengine nayo ni siri yangu.
Familia vipi bro?
Yeah, mimi ni baba wa familia, watoto wengi sana.
Na watoto wangapi sasa hivi?
Watoto wengi sana.
Brother wanahesabika lakini bana. Temba, mbona unatufanyia hivyo brother?
Wanahesabika ndio, kuna wengine wako nyumbani, wengine wako nyumbani. Kwa hiyo lazima useme na watoto wengi.
Sawa, wengi sana wangapi?
Mzee.
Eh? Nendeni mkaijaze dunia ndicho ulichokifanya.
Watoto wapo mzee wa kutosha.
Wake
Ke ni mmoja tu wa ndoa, Mama Michelle yuko nyumbani.
jambo la heri sana.
Yes.
Hongera sana. Una miaka mingapi sasa hivi kwenye ndoa yako?
14.
Miaka 14. Almost ndoa imeweza kudumu namna hiyo. Jambo la kushukuru Mungu na tunakuombea zaidi na zaidi sisi kama Bongo Project na jamii ya Watanzania ambao wanakutakia heri bwana.
Inshallah.
Tunaomba hiyo ndoa endelee kudumu. Pengine tukija pale nyumbani Mama Michelle atakuwa anatuhudumia viglasi kama hivi, jambo linakuwa linaenda.
Yeah. Karibuni.
Maana ukiwa wewe peke yako bana ndo mambo yale yale. Tuongelee beef za wasanii na wasanii. Ulishawahi kuwa na beef na msanii gani Tanzania?
Mimi sijawahi kiukweli. Ndio maana hata nasemaga kuna wengine unasikia anakuchokoza chokoza, nasemaga kama unataka kuniattack moja kwa moja akachukua Arabi. Yaani yeye akachukua Arabi. Mimi sijawahi kuwa na beef na msanii yoyote.
Kwa nini akachukua Rabi?
Kwa sababu mimi sipendi hayo matatizo. Na ili mimi nikukuwini wewe lazima nikutie adabu cha kwanza. Mimi sipendi hayo makelele, sio kwenye masimu, sio redioni, siwezi. Mimi nawaambiaga watu wote, naambia bwana mimi ukinizungumzia vibaya tukikutana au mimi nikikufuata, vyovyote tutajua.
Kwa Nini ambacho watu wakifahamu kuhusu Temba?
Mimi vingi sana
Kikubwa ambacho uko nacho.
ambacho yani sikipendi kwenye mambo ya biashara yangu ya muziki au kivipi.
Chochote yani unakipenda ama ambacho wewe hukipendi.
Mimi sipendi tu ya mambo ya kulumbana lumbana tu na mtu. Ni kama hivyo unazungumza mwanzo uniongelee bila mamlaka yangu, hiyo mimi ndio vitu ambavyo mimi sipendi navyo. Kusingiziwa, sipendi kuonewa, siwezi kukubali. Yaani kwa sababu mimi niko lazima hata nipoteze uhai, kuonewa siwezi kukubali kiukweli. Na vivyo kuzungumza uongo. Yaani niseme labda nilipewa hichi kumbe sikupewa. Labda siku labda shetani amenipitia. Ambacho mimi kwangu sipendi sana kuonewa. Kabisa?
Okay.
Sikubali.
Unadhani skendo zinakuza mziki wetu?
Yeah. Obvious. Siku ndio inasaidia kwenye biashara. Maana hizi zamani hizi beef sasa hivi watu wamezi neutralize ndio zimekuwa scam. Lakini zamani mabifu ndio hayo watu wanaenda nayo ndio wameleta sasa hivi wametengeneza scam. Kwa sababu ili uweze, kuna mtu anaishi kwa skendo tu, umetoa nyimbo moja mbili mwaka mzima, ni kiki tu skendo.
Maybe wewe.
Zinakusaidia.
Unadhani wewe pia umeshawahi kuishi kwa skendo na ulifanya skendo ili ngoma yako iweze kuhit?
Hapana, sijawahi kufanya skendo. Kuifanya hivi sijawahi. Ila kukutana nazo, kuandikwa, kusemwa, kisha kutokea, lakini niamue mwenyewe hapana.
Haujawahi kutengeneza.
Sijawahi.
Hongera sana brother. Tuzo tuongelee kidogo za hapa nyumbani. Unazizungumziaje tuzo zetu?
Wanajitahidi toka tumeanza zamani, Chakiri, Music Award, sasa hivi zimekuja tena. Naona kama tunapoelekea tunaweza kwenda kufanikiwa, lakini mwanzoni tulianza kwenye ugumu. Siku zote mwanzo ni mgumu. Unajua ukiangalia wenzetu huko nje, awards zinatoka, huwezi kusikia watu wanalalamika, wasanii wanalalamika. Hicho ndio kitu ambacho kinaumiza sisi kwenye industry mpaka sasa hivi.
Okay.
Unajua kuna kitu unaweza ukakifanya hata hizo wazi, unabidi kuneutralize sometimes. Unaelewa bwana? Kwa sababu watu ni wengi, wengine wanaumia, lakini sometimes vile vile unahitaji kuneutralize kwa sababu unatakiwa uwachukue wewe mwenye uwezo. Sasa shida ya sisi kila awards inafanyika kelele, kelele, lakini sasa hivi naona zimepungua kwa sababu sayansi imekuwa, tumepata viongozi ambao wanaelewa nini wanafanya.
Okay.
Viongozi ambao wako kwenye tasnia, Mheshimiwa Mwana FA amepewa pale, naibu waziri.
Umeelewa? Ukiangalia hata kwenye industry wasanii wote wameridhika. Kitu ambacho tumekipigania miaka mingi, amewekwa yeye pale. Kwa hiyo tunaamini mapinduzi yatakuja. Sababu mapinduzi unajua yanakuja kwa wakati. Usilazimishe. Kila jambo lina wakati.
Sawa sawa.
Ipo siku atakuwa yeye waziri, atakuja tena naibu waziri, atakuwa tena mwanamuziki mwingine. Sasa je, hapo tutakuwa tuna nafasi ya kupiga kelele? Haiwezekani. Itafikia hatua hata hizo tuzo zinafanyika, msanii amepewa wazi ambaye astahili, bwana arudishe, bado arudishe. Kwa hiyo mimi naamini kila jambo lina wakati. Hata hizi tuzo tunapoelekea tunaenda pazuri sasa hivi.
Sawa.
Sasa hivi unaalikwa, msanii unaletewa hadi kadi yako, unaona bwana, jina lako unalikuta pale. Itafikia hatua tutavalishwa hadi nguo sasa. Bwana njoo, kuna gari itakufuata, nenda sehemu fulani kasone suti. Mimi naamini tutafika.
Kwenye marekebisho ya tuzo za kile, nadhani kwenye hii TMA wewe kuna kipi ambacho unadhani kirekebishwa kwa upande wako?
Kuna vitu kidogo tu sometimes huwa wanakosea kwenye hizi nyimbo. Unakuta umeweka category ya watu watano, best hip hop of the year. Unaposema of the year ni ule mwaka ambao hiyo nyimbo imetoka. Alafu unakuta amejisahau ile nyimbo, unakuta imetoka 2020 mwezi wa 11 tarehe 6. Hii ni 2023. Kwa sababu ilitoka mwishoni na wamejisahau imehit, wanaingiza huku kwenye 2023.
Ndio itakiwa ihiti.
Wewe unakuta kuna ehe.
Okay. Kwa sasa hapo labda maybe ninachosema labda imetoka mwezi wa kwanza imehit humo ndani ndani mpaka mwisho wa mwaka wanapoenda kutoa zile tuzo ndio wanaweza wakaiangalia sasa.
Kingine
Okay.
makosa nayo ni ya kibinadamu, unahitaji kurekebisha.
Sawa sawa.
Kuna aina ya muziki unakuta kuna mapiano, kuna charanga, kuna nini, zile categories zile. Wewe unaweza kukuta wale ambao wanatafuta zile nominees wameweka labda traditional music ya Tanzania na muziki ambao yule alitengeneza akatengeneza South Africa, afu yeye anasema ni mapiano na muziki unajulikana ni mapiano, lakini wamechukua muziki ambao unaendana na singeli wa Kitanzania, iko category moja. Kwa hapo unawa confuse mashabiki na wanamuziki. Lakini naamini ni vitu ambavyo vinarekebishika.
Vinarekebishika na vinarekebishika kwa kusema kama hivyo wasanii mkireke hapa hapa vitu.
Uko kunyamaza tu haiwezi.
Ukiwa ni kaka sasa, una wadogo zako, umeona hustle ambazo ulipitia mpaka kufikia mafanikio haya. Pengine watu huwa hatuoni yale mengi makubwa ya kuumiza ambao umeyapitia huku chini. Tunakuja kuona kipande kidogo sana cha mafanikio ambacho uko nacho juu, na mimi natamani kufika pale. Ukiwa kaka, hii ni nafasi yako kuwafunda wadogo zako, nini wafanye ili game iweze kuwapokea na waweze kufanya vizuri kwenye muziki hususan huu wa kizazi.
Underground
Yes.
ni heshima na utii. Heshima na utii, mafanikio utayafikia. Bila hivyo tomoki. Na unaweza kuwa una heshima na utii ili upate mafanikio, afu mbeleni ukaja kuvurunda, utoki, vile utoki. Lazima uwe na discipline kuanzia kwenye hizi media, katika maisha ambayo unazungukwa na watu, unapata mafanikio. Mafanikio yanakuja na shetani mmoja mkali sana. Watu wanakimbia marafiki, wanabadilisha mfumo wa maisha. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuangalia sana. Lakini vitu vyote hivyo vinakuja na upeo. Unaona maana? Kuna watu wana akili anakosa upeo. Kwa hiyo madogo, ili uweze kuja kuwa pale juu na kufanya vitu vizuri, unabidi uwe na akili ya ziada ambayo ni upeo. Wapo wengi sisi tumewatengeneza. Wewe mwenyewe umeona kwa mkubwa na wanaye ya moto bendi. Wote vijana ndio nimetengeneza mimi na Feo. Wana madogo. Sio unaona mwenyewe umeenda. Ambao wana heshima na utii unaweza unawasikia na mengi mazuri unasikia wakiongelea. Japo mengi anaongelea, mengine anaweza kawa anamharibu tu mtu. Lakini nilikuwa na wasii, mimi ndo nilikuwa pale phone ile advice. Mimi nilikuwa nashughulikia nidhamu pale.
Bro, kuna mtu mmoja ambaye mimi huwa napenda sana kufahamu yuko wapi. Bibi Cheka.
Sio fariki.
Oh.
Siku nyingi bwana. Fariki miaka kama 4 sasa hivi.
Mchakato wa kumpata Bi Cheka ulikuwaje? Sababu nyinyi mlikuwa mnahusika sana pale kwenye ushauri na kutafuta watu kujoin the team.
Alikuja mwenyewe. Alikuja mwenyewe kituoni pale Tandika, aliletwa na mjukuu wake. Mimi nilikuwa chuo kipindi nasoma chuo cha bandari hapo. Nikapigiwa simu, nikamwambia nitakuja baadaye. Baadaye jioni nilipotoka chuo nikaenda pale.
Ndio.
Na nikamsikiliza na rap pale. Baadaye chini chini tukashauriana, bwana hapa bibi hii hatuache kidogo. Baadaye mimi nikamwambia lakini kiukweli bwana huyu Haijatokea kwenye industry ya muziki kupata mtu mwenye umri kama huu na uwezo huu alionao. Japo kituo chetu dhumuni hasa ilikuwa ni kuchukua vijana. Kaona tumuingize na yeye, tumchukue maana uwezo. Na ni kweli tukamchukua tukamweka pale. Wimbo wa kwanza ndo nikafanya naye mimi ile. Ikawa bawa, ikatoboa, ndo ikamtambulisha bibi.
Maisha yakaenda.
Maisha yakaenda.
Bibi akapata ugali pia. RIP bibi yuko aliko sahihi. Hongereni sana kwa kila ambacho mlikuwa mnakifanya.
Tunashukuru.
Kwa hivyo mimi ni mategemeo yangu pia kuishi dada, kabla sijasema mategemeo yangu mimi, nikuulize wewe, pengine una mpango wowote wa kukusanya tena vijana na kuform kundi kulisimamia waweze kufanya muziki?
Kwa sasa hivi sina, labda sijui huko mbeleni, kwa sababu na mambo mengi hapa yangu mimi mwenyewe, ya wenzangu ambao tuko nao za TNC
TNC.
ya Temba Nature na Chege, tuna project yetu inakuja.
Okay.
Kwa hiyo labda inshallah huko mbeleni tukitulia tutaweza kuja kufanya hicho kitu, kwa sababu muziki ni kazi yetu. Na huko mbeleni utafika time sijui ya ku unaweza ukashindwa kuimba. Kwa hiyo inabidi utengeneze vitu ambavyo nao utakuwa unakaa chini au backstage unaangalia vijana wako wanafanya kazi.
Sasa
Japo ni ngumu, lakini naamini Mungu utafanikiwa.
tunaweza tukaongelea kidogo kuhusu TNC.
Sawa.
Ni TNC, kwa nini mmejikusanya Temba, Nature na Chege, na kitu gani ambacho mnataka kukifanya kwa sisi?
Kuzungumza kukusanya Temba Nature na Chege, sio sisi tulikutana, sio sisi tulikutana, tulikutanishwa na kiongozi fulani.
Okay.
Sema mimi nataka ifanyike hii kitu. Ya, shida yenu nini? Tukazungumza shida yetu. Sasa kuanzia leo imeisha. Fanyeni kazi. Fanya kazi tayari, albamu imeshaisha na nyimbo 12. Tumeongeza nyingine zitakuwa ni 16, audio na video. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri kuintroduce, tunasubiri vuguvugu ili liishe. Tumepata hii project ya Wasafi Festival. Tukimaliza itakuja project yetu inshallah. Lakini albamu imeshaisha, audio na video. Mashabiki zetu wakae mkao wa kuiti.
Back ya hilo kundi kuna mtu ambaye ndio boss wa hiyo project, sio? Au ni support ambayo mmeitwa bana, fanyeni kitu chenu, mimi nina support, fanya hivi na hivi.
Support. Sisi tumefanya. Fanyeni kitu chenu, nimesupport.
Bado
Then mtaendelea wenyewe.
Bongo bado kuna watu wana roho nzuri eh?
Sio Mungu duniani kote bado nzuri. Wewe unapotegemea mtu utamwacha atakufa njaa, haiwezekani. Haiwezekani. Wewe ushangaji mtu anapata mtoto anamkataa, lakini mtoto ana survive. Mama ana kitu anaenda naye hivyo hivyo. Maisha yako tunaishi kwa kurelate. Kama wanyama mbugani, huyu anamla huyu, huyu anamla huyu, maisha yaendelee.
So brother, kuna wazo la kufanya movie pengine kwenye baadhi ya nyimbo ulizoziimba, mfano Side Mnyamwezi. Ushafikiria hicho kitu pia?
Hapa. Zamani nisha kufikiria, lakini sasa hivi zamani tutaka kufanya hiyo, kuna jamaa alikuja kutoka Marekani. Baadaye sasa hivi vitu vikaja, tushaanza wakaanza kuandika hizo sijui script sijui nini, baadaye sasa hakutaka wasi nyimbo moja, zilikuwa ni nyingi. Na kuna baadhi ya nyimbo alianza za wasanii wengine. Kwa hiyo naona baadaye ikaja ikaishia njiani.
Okay, kwa sababu moja kati ya maswali ambao ulivyosema kwamba tutamtafuta Mheshimiwa Temba, moja ya shabiki alisema kwamba anapenda au anashauri baadhi ya nyimbo zako hususan zenye mfululizo pengine wa matukio ungeweza kuzifanyia filamu kama hiyo.
Inawezekana, lakini ni gharama. Kama unaingia ile katika nyimbo zangu wakati inafanyika ilitakiwa ile mpenzi na kumind na hii. Hiyo budget iliyowekwa hapo ya mpenzi na kumind kwa kipindi hicho nakwambia ni miaka hata 10 inapita. Sababu ukiangalia wapambe wa harusi wametoka Marekani, unameremeta si utani. Umepanda helikopta. Sasa kurudisha nyuma miaka 15 nyuma au 20, hiyo helikopta utaitoa wapi?
Mtiti.
Kwa hiyo gharama inakuja kuwa ni kubwa. Je, ukifanya italipa? Hivyo vitu utakuwa ufanya wakati ile nyimbo inavuma. Generation unajua zinaenda.
Natofautiana. Sawa sawa. Chochote cha kutuacha nacho brother?
Kiukweli sina mengi. Mengi tushayaongea hapa. Mashabiki tu kuambia wasubiri albamu ya TNC. Ingine kwamba tunawapenda sana, waiombee nchi yetu endelee kuwa na amani, umuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atuongoze kwa amani na upendo.
Ndio.
Hala, Mungu ibariki Tanzania.
Fresh sana bro. Kwa kumaliza sasa, sindikiza na mkono mmoja.
Bado unapenda, yaani unapenda nyimbo za mashairi sikumbuki.
Aya, we wimbo gani ambao unakumbuka mashairi yake? Hebu
Ah, wewe niambie nichane chochote tu. Hebu nipangia nyimbo.
basi tuage brother na hiyo ngoma yoyote ambayo iko hivyo.
Habari za saizi nyie mabibi na mabwana. Ongezeni sauti ya TV msikilize huu ujio. Weka vizuri antena yako, vuta siti kaa kitako, msitue na mwenzako. Mimi ndo Temba bwana. Mdomo wangu hauna breki, ukitaka kusema unasema. Polisi lingekuwa shirika tayari ningeshafilisika na sijui nani angeshikwa. Hakuna fadhali kila kukicha heri ya jana. Shetani niache basi ili nipunguze maasi. Hivi wewe ni nani unanifanya siende hata kanisani? Hasira ni hasara, lakini zangu zina faida. Nishakuwa mtu mzima sana, subiri majukumu. Huwa nahisi hata ipo siku baba atamrudia mama. Waliachana siku nyingi toka inatumika shilingi. Na mimi shule ilinishinda kwa kufuata marafiki wajinga, lakini ukinidharau utakuwa unatonesha kidonda.
Oya, hii ni kwenye TNC. Yaani hiyo ndo moto. Mimi nakwambia siri. Hiyo mimi nakwambia siri.
Hiyo unajua wewe, hiyo ya zamani wewe.
Hiyo TNC ya wanakuja.
Hamna. Hiyo ya zamani kishenzi.
Ngoma gani unaambia mimi?
Hiyo si kwenye ipo siku hiyo.
Wapi?
Ipo siku. Albamu yangu ya pili.
Kwenye Ipo Siku. Sitaenda kusearch bana. So kwenye Ipo Siku Mheshimiwa Temba ndio ametuaga kwa design hii hapo. Hii ni Bongo Project. Kumbuka tunaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo la Bongo Project, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii usikose kutufuatilia kwa jina hilo la Bongo Project. Hii ni pamoja na Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok. Mimi ni Bavuga JR. Naweza pia kunicheck kupitia bavuga_JR alafu tukaweza kubonga story kadha wa kadha na kujua nini kifanyike. Lakini usisite pia kutuambia unataka nani ama wewe ungependelea nani adondoke kwenye meza ya Bongo Project. Lakini wakati ukituambia hilo, tuambie pia maswali ambayo pengine ungependa kumuuliza msanii husika ambaye wewe umetaka atokee kwenye Bongo Project siku hiyo katika mfululizo wa vipindi vyetu hapa hivi. Lakini kumbuka pia unaweza kupata kupitia podcast. Usisite kutufuatia kupitia website yetu ambayo ni www.bongoproject.org. Hala hala.